Taasisi ya kifedha ya benki ya NMB imeanzisha huduma ya benki inayotembea kwa lengo la kufikisha huduma katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara ili kuhakikisha inawafikia wateja wengi zaidi. Akizungumza katika warsha iliyowahusisha maofisa wa benki hiyo na wafanyabiashara, kaimu mkuu wa biashara wa benki hiyo Donatus Richard amesema kuwa wameamua kuanzisha huduma hiyo ili kuongeza kiwango cha utoaji mikopo katika matawi yao kutoka milioni 30 hadi kufikia milioni 50.
I think our role as NMB Bank is to help growth the Tanzanian economy. That's the reason that we are there. And deposits are important for that. But the second item on our agenda, always in the board, is granting loans and advances. Good quality loans, as already said by the commissioner.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, mkuu wa wilaya ya Mtwara Evodi Manda amesema wafanyabiashara wanapaswa kuwa na utamaduni wa kuingia mikataba ya kimaandishi ili kuepuka kutokea kwa migogoro isiyo ya lazima.
Ni lazima kuingia mikataba, na mikataba hiyo namna ya kuisoma na kuielewa, namna ya kuelewa ni jambo gani uliweke kwenye mkataba. Tuondoke kwenye dunia ya kusema tunafanya mambo kwa kuaminiana. Sawa, tunahamasisha watu tufahamiane, tuaminiane, na ndicho tunachohubiri, dini zinahubiri, serikali inahubiri, lakini biashara na jambo lolote, maandishi ni ya msingi sana.
Nao wafanyabiashara wamezungumzia jinsi watakavyonufaika na huduma hiyo.
Kwanza sisi tumefurahi kwa ajili ya semina ya leo kwamba inatufungua sana kuhusu swala la masoko, jinsi ya kufanya biashara na watu wa NMB.
Tendo hili la leo la NMB Business Club limetoka pamoja wadau wote au wajasiriamali wote ambao tunatumia benki hii katika kauli yao ambayo kwa kweli imetuvutia ya mvute mmoja twende pamoja.